Karibu tuzungumze na mtangazaji wa mchezo wa leo Young Africans dhidi ya KMC. Yeye amekuwa mtangazaji wa kwanza kuzitangaza goli nyingi zaidi tangu ligi kuu ya NBC ianze, goli 5, lakini wachezaji tofauti tofauti, wengi wakiwa usajili mpya kwa upande wa Young Africans. Vipi ndugu yangu?
Mimi niko poa kabisa, nashukuru nimeanza ligi vizuri, mechi yangu ya kwanza ya ligi magoli 5, si haba, si yangu, lakini kwa sababu nimeyatangaza mie na mimi pia unakuwa sehemu ya historia kwamba wakati mabingwa watetezi wanaanza na wewe ulikuwa mtangazaji na magoli 5 yamefungwa. Si jambo dogo kutangaza magoli 5, hasa anapokuwa anafunga watu tofauti tofauti watano. Unazoea kwenye magoli 5 misimu kadhaa iliyopita alikuwa lazima hapo Mayele ana mawili au Faisal ana mawili, tulikuwa tumezoea hivyo. Lakini pia huu msimu ni wa 6 wa KMC kwenye ligi kuu, unajua. Kwenye misimu yote mitano hawajawahi kufunga zaidi ya magoli mawili. Yaani ilikuwa mwisho goli 2.
Goli 2.
Kwa hiyo kufunga goli 5, wana wa Kinondoni wana jambo kidogo la kurekebisha kabla hawajaendelea zaidi na ligi. Naam.
Ulikuwa ukitamani sana kuziona show na kuzitangaza show za Pacome, hatimaye umetangaza, lakini pia goli alilofunga. Tuelezee namna ambavyo ilikuwa.
Ilikuwa ni wakati mzuri sana. Unajua mtu anapokuwa MVP wa ligi kama Ivory Coast. Ivory Coast ambapo wametoka kina Aziz Ki, ametoka Yao Yao, ametoka kina Kipre Junior, mchezaji yule alopita pia Tape Dinho alokuwa Azam. Yaani wametoka watu mastaa, alafu na huyu amekuja ni MVP. Kwa natamani kuona ilikuwaje kuwaje, na kwa kweli ametuonyesha kwamba kwa nini alikuwa MVP. Kwa kweli ni mmoja kati ya wachezaji ambao pengine kama kocha ataamua siku moja kuwaanzisha wawili yeye na Max Nzengeli, basi eneo la katikati timu pinzani inabidi wapambane sana kuweza kumiliki mpira, kwa sababu ni watu ambao wana accuracy, pasi nzuri, unaona namna ambavyo wanamiliki mpira, wanavyotoa pasi, namna ambavyo wanawapita wapinzani. Kwa kweli kwa waliotazama mpira nadhani wameenjoy sana sana.
Yanga amefanikiwa wapi zaidi siku ya leo kwenye mchezo huu wa kwanza wa ligi, lakini kama wanatuma salamu pia?
Kuanzia katikati kwenye eneo lote ya kuanzia namba 6, kwa sababu mashambulizi hayakuwa mengi kwao. Kwa hiyo mabeki wengi wakasogea juu. Kitendo cha kusogea juu kile ndio kimesababisha wawe na idadi kubwa kuanzia eneo la katikati. Alafu sasa fikiria kwa wakati mmoja una Mudathiri, hapo una Aucho, bado una Pacome, una Aziz Ki, wote wako hapo hapo katikati. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo ambalo kwa kweli Yanga wamelikamata kabisa kabisa. Na hata walivyofanya mabadiliko KMC, nitegemea pengine wangeingiza watu wa kukaba. Unajua mechi kama hizi zinahitaji mtu kama Kabaye, unajua anaenda kugongana, kukaba na nini. Na nikaona wameingiza watu wa mbele zaidi, Makanga, watu wa kushambulia kidogo nilishtuka. Hawa wamebanwa 3-0, mnaingiza tena mtu kuzuia, wao wanashambulia kwa kushtukiza. Kidogo na mtu mkubwa kidogo mna haya. Naam.
Goli 5.